Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin nabiyyi ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, katika Nadua Online TV nikukaribisheni tena leo katika somo hili ambalo nitakwenda kulifundisha hapa, ni namna ya kuzuia watu wasikuseme kwa ubaya, namna ya kuzuia wewe kufanywa fitina na watu, lakini zote hizi tunasema ni fitina za kimaneno. Hujui umewakosea nini watu, hujui umewafanyia nini watu, lakini unaweza ukashangaa watu wakikuzungumza vibaya huku na kule, wakikusemea vibaya huku na kule, wengine kwenye maeneo ya kazi, wengine kwenye maeneo ya maisha tofauti tofauti, lakini kwenye mahusiano utashangaa watu, mtu akishajua tu fulani na fulani wapo kwenye kundi fulani, anataka kuoana au anataka kwenye jambo fulani, utashangaa mtu bila sababu yote unayemwamini katika maisha yako, basi utakuta yeye ameshakuwa against mtu huyo, kwamba hakuzungumzie tu katika upande wako wa ubaya. Lakini kuna watu ambao tayari tumeona wamekosa kazi, wengine wamekosa kuaminika, ni kwa sababu tu ya maneno ya watu. Sasa hilo jambo linatibika, na hilo jambo unaweza ukalitengeneza likajizuia watu wasikuzungumzie ubaya kwa namna yeyote ile, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa tumezoelea mwanadamu yeyote hawezi kukaa akamzungumzia mwanadamu mwenzie, isipokuwa ni watu wachache sana Mungu aliyowapa rehema. Yaani hata kwenye familia yako nashangaa watu ukikosea watakaa vikao, ndugu, wajomba watakuja kukusema, kukuambia hivi na vile. Kwa nini? Watu wanapenda sana wakuone pale umekosea, afu kisha waanze kuwazungumza. Lakini huwezi kukuta watu wamekaa kwamba bwana fulani amepatia, fulani amekuwa mtu mwema sasa, fulani amezungumza vizuri. Yaani watu wakae kikao au yani tumdiscuss mtu fulani sasa iko very perfect. Hakuna kitu kama hicho. Ilo utapoona tu kwamba umeteleza sehemu fulani au umefanya hivi, watu ndio hiyo sehemu sasa ndio imekuwa headline yako ni wewe, watu waanze kuzungumza vibaya ni wewe, wakufua kutangaze, wakuseme hivi, kwamba hawajui kwamba ukimstiri mwanadamu mwenzako na Mungu naye atakustiri. Ukimpa jema mwenzako mwanadamu mwenzako na Mungu naye atakupa jema. Ukimwongelea mwanadamu mwenzako ubaya, ushangae na wewe atakupa ubaya. Ndio maana kuna hadithi moja watu wanasema kwamba kuna mtu mmoja hakuwahi kuwa na aibu yoyote wala hakuwahi kusemwa kwa ubaya, lakini alipogeuka tu kuwa msemaji wa ubaya wa mambo ya watu, na watu wakayatafuta na wakayajua mabaya yake, kisha wakaanza kumtangazia. Kunawezekana kuna wakati watu wakakuheshimu, wakakuamini, wakakutegemea, wakakupenda, lakini kijidu mtu tu kimoja kinaweza ikawa sababu ya wewe watu kukutangaza kwa ubaya. Sasa hivyo vitu vyote una uwezo ukavitibu au ukavifanya kwa njia gani? Nenda katika duka lolote unalijua mwenyewe, namwambia akupe unga unaitwa unga wa mjogaimba, au tafuta unga wa mjogaimba kwa wale ambao unaojua huo mti, saga vizuri huo mti, kisha tengeneza hiyo dawa yako, au tafuta unga wako weka ndani, kisha nenda kamtafute mama yeyote ambao tayari ameshakoma, hatoweza kuzaa tena katika maisha yake yote tena aliyobakia. Tafuta bibi yoyote unaweza kumwambia, kisha muombe akupe maji ya maziwa. Maji ya maziwa ni yapi? Kwamba mwambie achukue chombo chochote aoshe maziwa yake, yale maji ambayo yanaangukia chini haya kinge angukie kwenye chombo. Kwa hiyo achukue ziwa moja, labda ataliosha hivi, maji yake anatia kwenye chombo, analiosha ziwa lingine, maji yake anatia kwenye chombo. Akishapata yale maji yake akuwekea kwenye chupa. Sasa hayo ndiyo dawa ambayo unatakiwa uitumie. Sasa namna gani utatumia sasa kuoga kwa muda wa siku 3, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, ukiwa unaweka nia kwamba kuanzia leo watu marufuku kunizungumzia kwa ubaya, watu ni marufuku kunisemea ubaya, watu ni marufuku kuniongelea ubaya, kunitangazia ubaya na kwa namna nyingine yoyote. Yaani wawe wamekoma kama walivyokoma maziwa haya, hayatoweza tena kutokea kitu watu wakaanza kukang'ang'ania, kupiga makelele, kufanya hivi. Unajua ni wakati gani mtoto anapoacha ziwa. Kuwa na mdomo sana, piga makelele na hivi na vile. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua jinsi gani ya kujiwekea nia yako ikakaa vizuri kwa kulingana na matukio yako. Kwa mfano wewe labda watu kazini wanakusema, au kwenye biashara yako watu wanakusema, au kwenye maisha yako watu wanakusema hivi au hivi, basi lile ambalo unalijua hili watu ndio wananisema sana, ndipo ambalo unatakiwa unyuizie sana. Kwa hiyo utachukua maji yako ya maziwa kidogo, utatia kwenye maji ya kuoga, afu kisha utatia na unga mjugaimba, oga kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hawata tena kuzungumza vibaya na hawata kuzungumzia lolote isipokuwa mambo ya kheri tu. Nadua Online TV Maibuka. Usikose kusubscribe, like, share pamoja na comment, lakini unaweza kujiunga katika group letu la WhatsApp ili uweze kupata na masomo mengine tofauti tofauti. Itakuwa vizuri sana kama utajiunga kwa kusubscribe, lakini kwa wale watahitaji kujifunza zaidi kupata na vitabu hivi kwa sasa unaweza kupata kwa 100,000 ama kitabu kimoja kwa 20,000. Afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.